Mvutano kati ya Urusi na Ukraini umeendelea kushika kasi baada ya mashambulizi mapya kuripotiwa kwa pande zote mbili katika mipaka, huku raia wakiendelea kubeba mzigo mkubwa wa vita vinavyoingia mwaka wa tatu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka mamlaka za Urusi, kombora lililorushwa na wanajeshi wa Ukraini limeua watu watatu katika kijiji cha Pristan kilichopo katika jimbo la Belgorod, umbali wa kilomita 15 pekee kutoka mpaka wa Ukraini. Rais wa Urusi Vladimir Putin amelaani mashambulizi hayo akiyaita kuwa jaribio la kukata tamaa la serikali ya Kiev kuonyesha mafanikio kwa washirika wake wa Magharibi. Adui, licha ya majaribio kadhaa ya upinzani, anajiondoa kutoka eneo lote la mpakani. Kwa sababu hiyo, utawala wa Kiev unaotafuta kuonyesha ushindi kwa wafadhili wake unalenga raia ndani ya Urusi. Hili halitasaidia kamwe, alisema Putin akizungumza mjini Moscow. Katika upande wa Ukraini, mamlaka za eneo la Kherson zimeripoti mashambulizi mazito kutoka kwa wanajeshi wa Urusi ambayo yamesababisha vifo vya watu wawili na kujeruhi wengine kadhaa. Jeshi la Ukraini linasema Urusi inazidisha mashambulizi yake ya angani, likiripoti kwamba zaidi ya droni 183 zilirushwa ndani ya Ukraini kati ya Jumanne na Jumatano. Idadi hiyo ni miongoni mwa mashambulizi makubwa zaidi kuwahi kurekodiwa katika kipindi cha wiki moja, ishara kwamba vita vinazidi kuingia hatua ya kulipizana visasi vya waziwazi. Mashambulizi haya mapya yanajiri wakati mazungumzo ya amani yakiwa yamekwama, huku pande zote zikishikilia misimamo mikali. Urusi inasisitiza kuwa itadumisha usalama wa mpaka wake kwa gharama yoyote, ili hali Ukraini inasema inalazimika kujibu mashambulizi yanayolenga miji yake na raia wake. Wachambuzi wa masuala ya kijeshi wanasema ongezeko la mashambulizi ndani ya Urusi linaonyesha mabadiliko ya kimkakati kwa upande wa Ukraini, ikilenga kupunguza uwezo wa Urusi kufanya mashambulizi makubwa. Hata hivyo, vitendo hivyo vinazidisha hatari ya vita kuenea zaidi ndani ya ardhi ya Urusi, jambo ambalo linaweza kusababisha hatua kali zaidi kutoka Kremlin. Mashirika ya kibinadamu yameonya kwamba hali ya raia inazidi kuwa mbaya, hasa katika maeneo ya mpakani. Maelfu ya watu wameripotiwa kukimbia vijiji vyao kutokana na hofu ya mashambulizi yanayozidi usiku na mchana. Wakati huo huo, mataifa ya Magharibi yanaendelea kugawanyika kuhusu namna ya kuisaidia Ukraini, wakati baadhi yakisisitiza kuongeza msaada wa kijeshi, wengine wameanza kutaka mazungumzo ya kidiplomasia kuanza upya ili kuzuia janga kubwa zaidi la kibinadamu barani Ulaya. Kwa sasa hali katika mpaka wa Urusi na Ukraini inabaki kuwa tete na kila upande ukiapa kulinda ardhi yake, lakini kwa raia wa kawaida vita hivi vinazidi kuwa mzigo wa damu, hofu na uharibifu usio na mwisho. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa hili kwa sasa.